Hapo wakati Watanzania wakiadhimisha miaka 51 ya muungano wa Tanganyika na Zanzibar, wananchi wameshauriwa kuepuka kuweka mbele maslahi binafsi na badala yake waangalie faida waliopata kupitia muungano. Mwanasiasa mkongwe nchini ambaye nukuu zinaonyesha ndiye alihusika kuratibu zoezi la utiaji saini hati za muungano, Mzee Pius Msekwa, amewashauri Watanzania kuzitumia sherehe za miaka 51 ya muungano katika kujitathmini na kuona jinsi gani wanaweza kufikia miaka 51 mingine ndani ya muungano huo. Waandishi wa habari kwa kina Hadubini wanakuletea tathmini ya miaka 51 ya muungano.
Mwaka 64 Tanganyika na Unguja, Nyerere naye Karume hautakungoja, walifanya chini nene Tanzania na itaja kuwekwa kwa CCM, muungano umefana.
April 26 ya mwaka 1966 jijini Dar es Salaam, sherehe za miaka miwili ya muungano zikivuta maelfu ya wananchi kusikiliza hotuba zilizotolewa na viongozi mbalimbali. Wa kwanza kupanda jukwaani alikuwa ni makamu wa kwanza wa rais na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi la Zanzibar, hayati Abeid Amani Karume, ambaye aliwataka Watanzania kuendelea kudumisha umoja.
Leo ni siku tukufu ya Muungano na wananchi wote imewabidi washerehekee sikukuu hii huko Zanzibar. Ndugu zenu tangu mwanzo wa usubuhi wamo ndani ya kusherehekea siku tukufu ya Muungano. Lakini si bahati mbaya, Watanzania mjue, si bahati mbaya, bahati nzuri, muungano ndio huu hapo. Watanzania tena mnataka nini? Muungano wa Tanzania ndio hatua ya mwanzo, na msife moyo wananchi wa Tanzania, wenzenu wako jirani wanakuja unga. Tukirejea katika Tanzania tunajua kwamba manunguniko yako kwa Watanzania mengi, lakini zaidi mawili: uchumi na heshima ya Watanzania. Leo ni wajibu wangu nikuambieni, tunakuhakikishieni Watanzania, yako nyuma yanakuja, yako nyuma yanakuja, lakini tunarejea pale pale, hatua baada ya hatua. Hayawezi kutendeka mambo yote siku moja, wakati mmoja, usiku mmoja. Lazima hatua baada ya hatua. Tutazame wapi tumetoka Watanzania na tuko wapi sasa. Na mstahamili wa Tanzania, mambo yote yatasafika hatua baada ya hatua. Asanteni.
Kisha ikafuata hotuba ya baba wa taifa Mwalimu Julius Nyerere, ambaye aliwataka Watanzania kutokubali kurubuniwa na kuuvunja muungano.
Upuzi huu, upuzi wa uvumi wa ovyo ovyo. Headquarter yake mjini Dar es Salaam. Na leo bwana, siku ya leo ilikuwa ndio siku ya muungano. Wewe una habari bwana? Wewe una habari? So Dar es Salaam ina habari bwana. Leo ndio siku ya mwisho wa muungano. Habari zimevuma humu humu vichochoroni, zimekwenda mpaka nikazipata, zikafika mpaka United Nations. Nikazipata tena zikaanza kuruka tena kutoka United Nations. Tarehe 26 bwana, sio siku ya kuadhimisha muungano bwana, siku ya mazishi ya kuzika muungano. Sasa nasema hivi bwana, nasema hivi kwamba tabia hii lazima iishe.
Miaka 51 baadaye nakutana na mzee Pius Msekwa, mwanasiasa mkongwe na mmoja wa viongozi wa wakati huo aliyeshiriki kwa kiasi kikubwa kufanikisha muungano huo.
Mimi ni miongoni mwa wale wenye bahati tuliokuwepo wakati ule muungano unaasisiwa. Sasa mimi nilikuwa katibu wa bunge. Wazee wawili walipofikia makubaliano wakakaa Zanzibar, mjini Zanzibar, wakatia saini zao kwenye hayo makubaliano. Haitoshi, Ili yaweze kufanya kazi sasa, yawe na nguvu ya kisheria, ilibidi yaje kwenye bunge la Tanganyika na yaende kwenye chombo cha Zanzibar kinachotunga sheria. Wakati ule inaitwa Baraza la Mapinduzi. Sasa mimi nilibahatika kuwa katibu wa bunge, kwa hiyo nyaraka zile zikaja kwangu ili nizifikishe bungeni, niziweke kwenye majadiliano ya bunge, wabunge wakubaliane, wakubali au wakatae, lakini wakikubali sasa nizipeleke kwa rais aweze kusaini, ndio unakuwa mchakato umekamilika.
Kwa namna hiyo, wewe unafikiri zipo ndoto labda zinazoweza zikachangia kuvunja muungano?
Wapo watu ambao wanafikiri wangependa kuona muungano umevunjika. Wapo watu wa namna hiyo. Bahati njema kwetu ni wachache na hawawezi kufanikiwa kwa sababu hiyo, kwa sababu walio wengi wanaona faida ya muungano kwa pande zote mbili. Sasa kuuvunja ni kuturudisha nyuma badala hata ya kutupeleka mbele. Ndoto zipo lakini kama nilivyosema, mimi naziona ni watu wachache, hawawezi kushinda walio wengi. Kwa hiyo mimi nina imani kwamba hizo ndoto hazitafanikiwa.
Na mwisho, nini wito wako kwa Watanzania katika miaka hii 51 ya muungano?
Maoni yangu ni kwamba tunashukuru tumefikia miaka 51 ya muungano. Huko tunakokwenda miaka 51 ijayo, tunachotakiwa kufanya ni kulinda hii misingi iliyowekwa na wazee wetu pamoja na maboresho ambayo yamependekezwa katika katiba hii mpya inayopendekezwa. Ni maboresho hayo ya kuondoa kero za muungano. Mambo mengi yameandikwa mle. Wajibu wetu tuliopo na watakaokuja katika miaka 50 ijayo ni kulinda hiyo misingi inayotuweka pamoja, inayoondoa uwezekano wa kututenganisha. Maana yake ni kulinda hayo maandishi yaliyomo kwenye katiba inayopendekezwa.
Katika mitaa mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam, wananchi hawako nyuma katika maadhimisho ya miaka 51 ya muungano. Je, nini tathmini yao?
Miaka 51 ya uhuru ya muungano, nazungumzia kwamba muungano kwa maana moja au maana nyingine kwamba unatunufaisha. Inatakiwa kwamba viongozi wetu wa kitaifa, yani inatakiwa wawe wazalendo na wawe wamoja katika kutuunganisha sisi wananchi baina ya Zanzibari na huku bara.
Muungano kwangu mimi haina faida yoyote, haunisaidii chochote muungano mpaka sasa hivi.
Kwa nini? Yaani kwa nini unasema hivyo?
Kwa sababu nimeungwa hatukuungana, tumeungwa hatukuungana.
Ushauri wangu kama muungano tunautaka uendelee, basi uwe muungano wa kweli. Yaani mtu akitoka hapa akienda Zanzibar akichukua kitu basi apite free.
Wangepanga labda kama baada ya muda fulani wakawa wanafanya shughuli zao kwa sherehe kwa pamoja, labda kama sherehe mbili tatu zinaongozwa kufanyika kwa pamoja.
Pia nikataka kufahamu ni kwa kiwango gani kizazi cha sasa kina ufahamu muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Tanganyika ni nini?
Tanganyika ni nchi ambayo ilikuwepo kabla ya kupata uhuru, na tulipopata uhuru ndo ikaja jina ambalo linaitwa Tanzania.
Tarehe 26 tunasherehekea muungano. Nini maana ya muungano au sherehe hiyo inamaanisha nini?
Muungano yani ni muunganiko wa mataifa mawili au nchi mbili kwa lengo la kuunda kitu kimoja kwa dhumuni maalum.
Kama vipi huo muungano?
Yaani kama tukichukulia mfano muungano wa Tanganyika na Zanzibar, wakaungana wakaunda nchi moja inaitwa Tanzania ili yani kujenga utaifa na ukaribu.
Ni dhahiri muonekano wa Tanzania na watu wake ni matunda ya miaka 51 ya muungano wa Tanganyika na Zanzibar.
Naam, ni taarifa yake Frank Bahati kuhusiana na muungano.